Mwanangu ndio jana mpaka saa hizi?
Hapana mume wangu, sio hivyo.
Sio hivyo nini?
Hebu tuingie ndani mara moja.
Tuingie ni kufanya nini? Na kuuliza kuhusu mwanangu.
Samahani baba Jamari, nilienda kwenye kikao cha vikoba ndo nikachelewa kurudi.
Huo ni ujinga unaongea Majei. Yaani uwezekano unajali vikoba na michezo yako kuliko kumjali mwanangu. Na kila siku nakwambia kuhusu mambo yako ya vikoba na kumwacha mwanangu na njaa. Afu mimi natafuta pesa kwa shida kwa ajili ya wewe na mwanangu.
Jamani mume wangu, ongea taratibu basi, majirani watatusikia.
Niongee taratibu nini na wewe? Kwa hiyo unaona shida majirani zako kusikia kuliko kumjali mwanangu, si ndio hivyo?
Nishakwambia mume wangu, naomba unisamee basi kipenzi.
Ah. Hebu Jamali njoo mwanangu. Twende ukapate chakula.
Sasa si usubiri nimbadilishe hizo uniform ndo mwende.
Mwanamke wewe acha kunitafuta basi. Jali mambo yako.
Kwa hiyo mimi nisipike au kwa kuwa mnaenda huko?
Pika usipike mimi sijui. Sawa?
Mama nipe radhi, nipe radhi, kuishi na watu kweli kazi.
Ehe, leo bora nimekukuta.
Ah, Chinga, kumbe ni wewe. Mbona asubuhi hivi?
Ndo mimi. Ulijua utanikimbia? Leo nimekupata hapa, siondoki bila hela yangu.
Chinga, saizi ni asubuhi sana. We pita baadaye nitakupa pesa yako.
Usiniambie ni asubuhi wakati nakudai hela yangu na unanikimbia. Afu we dada, huoni aibu na mambo unayofanya? Nimekukopesha sufuria zangu nadhani mpaka sasa zinakaribia kuisha na hunilipi kwa wakati. Nikija sikukuti au unanikimbia?
Sikukimbii Chinga. Sema nilipata matatizo hapa katikati. Wewe njoo baadaye hela yako utaipata.
Mimi siwezi kuondoka hapa bila hela yangu kwa sababu nisipokuona sasa siwezi nikakuona tena.
Ah, Chinga, usinifanyie hivyo. Ona watu washaanza kutusikiliza. Unanitia aibu Chinga.
Aibu umeitaka wewe mwenyewe, ungenilipa hela yangu kwa wakati tusingefika huku. Sema wewe ndo unataka tuzozane. Kwa hiyo unanilipa hela yangu au niingie ndani nichukue vitu vya thamani?
Ah, Chinga, tusifike huko. Naomba uende halafu urudi.
Ah, kumbe unafikiri mimi nafanya masiara.
Ah, we Chinga wewe, Chinga tafadhali. Naomba usubiri hapa pana kuletea pesa yako. Haya, shika hela yako hiyo hapo.
2000? Ya unakuja kunipa mimi 2000 kipindi chote hicho nakudai. Alafu unakuja kunipa mimi 2000? Unafanya masiara wewe.
Sasa Chinga, sio unapita kila siku kuchukua hiyo pesa yako. Mbona wenzangu wanakupatia shilingi 1000 na unapokea? Na mimi ndo nitakuwa nakupa hiyo hiyo.
Wewe ushavuka mstari wa uaminifu. Nataka hela yangu yote au robo tatu.
Ah, Chinga, sasa hiyo hela yote mimi asubuhi naipata wapi? Eh? Au umedhamiria kunidhalilisha leo mtaani hapa?
Unajidhalilisha mwenyewe. Ungetaka usidhalilike, ungelipa hela yangu kwa wakati.
Sikiliza Chinga, hebu nisubiri hapa.
Sasa hilo feni unaenda nalo wapi?
We nifate bwana, si unataka hela yako? Sasa unauliza nini? Ila we Chinga, kweli leo umeniweza. We ni wa kunidhalilisha mimi kiasi kile. Tazama majirani wote walikuwa wanatuchungulia madirishani na kutusikiliza. Kweli leo umenidhalilisha.
Dada, mimi sina chaguo. Nachohitaji ni hela yangu tu.
Sasa hebu twende huku.
Tunaenda wapi? Wapi tunakoenda?
Wewe nifuate bwana, maswali mengi ya nini? Wewe si unataka pesa yako?
Hii ni 101.3 El Olama FM. Muhuri wa moto hapa kwenye Mkito Asubuhi.
Fundi Rama, habari ya asubuhi.
Oh, salama salama. Hey, Mama Jamal.
Wacha twende sasa tukaangalie katika
Niambie shemeji yangu, kwema?
Ah, hata sio kwema shemeji yangu.
magazeti asubuhi ya leo toleo la tarehe 17.
Mhm. Nini shida?
Mambo yamekaa namna gani?
Na feni mkononi.
Nini kimechapishwa huko
Lina shida gani hilo?
Wala hata halina shida.
na kile ambacho ni muhimu wewe kuweza kukifahamu hapa, tutapita kuangalia.
Sema mimi ndo nina shida.
Mm. Okay, nakusikiliza.
Sasa sikia fundi, yule unayemwona pale ni mdogo wangu na tumepata matatizo nyumbani. Anatakiwa kuondoka sasa hivi. Shida inayokuja tumekwama shilingi 20,000 na mimi ndo nayetakiwa kumpa. Hivyo basi, shika hili feni, naomba unisaidie hiyo 20,000 ili mimi nikasolve issue zangu.
Alafu yule si Chinga yule anayekopesha vyombo?
Ha! Kumbe unamjua?
Ah, sasa nani asiyemjua yule hapo mtaani? Kutwa kazi yake ni kuwakopesha wake zetu vyombo na kuanza kusumbuana nao. Aisee, kama mimi ile kazi nilikuwa siiwezi kabisa. Maana ningekuja kupiga watu kama wewe mwisho wa siku nikaua. Alafu shemeji, wewe si mtu wa Tanga. Imekuwaje una undugu na mtu wa Kigoma?
Amna bwana, mimi kwetu Tanga, Kigoma ni kwa babangu mzazi.
Maana nikikutazama shemeji yangu wewe, hata chembe chembe ya Ukigoma siioni.
Hebu tuachane na hayo bwana shemeji. Naomba unisaidie hiyo hela mimi nipite kwenye hili tatizo.
Unaona? Umezunguka we Hatimaye umejaa kwenye mfumo. Kwa kumbukumbu zangu vizuri, una 10,000 yangu mpaka leo hii mfukoni mwako. Ukapotea na hatimaye leo hii umerejea tena kwa shida ya kuongezewa 20,000. Ndo nitakuona tena? Alafu unawezaje kukuamini tena mtu kama wewe?
Ah, shem, na ndio maana nimekuja na hili feni. Wewe nipe hiyo hela, baba Jamali jioni akirudi nitakuletea hela yako.
Yaani bila kupepesa macho, shemeji, katika hili sikuamini hata kidogo.
Ah, shemeji bwana. Sasa feni langu hili gharama yake ni 100,000. Sasa unataka uniambie ninakosa uaminifu kwako kwa ajili ya hiyo shilingi 30,000?
Na feni lako la 100,000 unatamba mwenyewe. Fanya hivi, shika hii hela. Baadaye, narudia, baadaye naomba unirudishie hela yangu. Katika hili la pili nitakuwa sina masiara. Na kama usiporudisha leo hii, ndugu yangu, kuanzia kesho nitakuwa naongeza 5,000. Na maanisha katika hela ambayo ilibidi ulete ukijumlisha na ile ambayo ulikimbia nayo, ongeza shilingi 5,000. Kesho kutwa nitaongeza 5,000, na ikipita wiki, ndugu yangu, feni hili litazame mara ya mwisho, naliuza. Shemeji, chukua hii.
Wewe usijali bwana, hela yako nitakurudishia.
Ah, sio kama nakutisha, sio ukasema shemeji nakutisha. Nakupa angalizo. Katika hili shemeji nitakuwa sina masihara.
Usijali shemeji, wewe ni mtu bora sana. Ili feni ni zima kabisa. Hata hivyo mimi na wewe hatujawahi kushindwana kwa kitu chochote. Hata kwenye hili shemeji, sitakuangusha bwana.
Kwa maneno yako shemeji, kweli unaweza kumtoa nyoka pangoni. Safari hii atatoka atakung'ata. Chukua hii.
Ah, shemeji, mimi na wewe tena. Limeisha hilo.
Safari njema.
Hamna shida.